Usisahau kusubscribe channel yetu.
Ndugu zangu wana Chuo Kikuu cha Dodoma, kama mnavyoona hali halisi, tangia tumetoka chuo mpaka tumefika hapa, umbali ambao tumeutumia si rahisi sana kwa wananchi wengi kukifikia kituo hiki kutokana na umbali uliopo. Kuna wengine walianza kukata tamaa tukiwa kwenye gari, lakini baada ya kufika hapa mmeona hali halisi. Kilichotufanya kuja kukisaidia kituo hiki, jambo la kwanza ni kurudisha furaha kwa watoto hawa, lakini jambo la pili ni kuwaomba Watanzania wote na wananchi wote pamoja na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma muweze kukitambua kituo hiki cha SAFAD ili muweze kukisaidia kutokana na mahitaji ambayo wameyaorodhesha katika hotuba yao. Nadhani wote tumeyasikia. Ni wazi kwamba mazingira ambayo watoto hawa wanaishi si rafiki sana kwetu sisi wasomi na watu wengine wote ambao wanaweza kuona hali halisi iliyopo. Chuo Kikuu cha Dodoma hakitupi elimu tu ya kutumia kwenye makaratasi au kutumia tu katika ofisi zetu tutakapoenda kufanya kazi au katika maisha yetu ya kawaida. Lakini mara nyingi tumekuwa tukifundishwa pia kuonyesha ushiriki wetu katika jamii inayotuzunguka. Kwa namna moja au nyingine, kwa kushirikiana na management ya chuo, viongozi wa serikali ya wanafunzi wa chuo, viongozi wa dini, wanafunzi wote wa Chuo Kikuu cha Dodoma, tukaona ni rai yetu sisi kama wasomi kuja kukisaidia kituo hiki. Lakini ujio wetu hapa ni mwanzo wa safari nyingine kuhakikisha maendeleo ya kituo cha SAFAD yanapatikana. Kwa hiyo niwaombe wanafunzi wenzangu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, wale waliopo mwaka wa kwanza, waliopo mwaka wa pili, waliopo mwaka wa tatu ambao tunatarajia kumaliza. Kumaliza kwetu Chuo Kikuu cha Dodoma isiwe kumaliza zile changamoto ambazo tumezikuta tukiwa ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma zinazunguka jamii yetu ya Chuo Kikuu cha Dodoma na Dodoma kwa ujumla, ila ikawe mwanzo wa sisi kutatua changamoto mbalimbali zilizopo katika jamii yetu. Hivyo wanafunzi ambao mnabaki Chuo Kikuu cha Dodoma, ni rai yetu mtaendelea kutuwakilisha katika maendeleo ya kituo cha SAFAD na vituo vingine vya watoto wenye mahitaji maalum vilivyopo Dodoma na nje ya Dodoma pia. Tukae mabalozi wazuri kwa wenzetu, tukae mabalozi kwa watu wengine waliopo nje ya Chuo Kikuu cha Dodoma, tuweze kuwasaidia watoto hawa wenye uhitaji. Miongoni mwetu wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, si wote tunatokea katika familia nzuri. Kuna ambao tumetokea kupitia misaada ya watu mbalimbali, na ndiyo maana tunavutwa kuwasaidia wengine.
Majina anaitwa Adolf Alfredi, ni mkurugenzi wa huduma ya kulea na kusaidia watoto wenye uhitaji ambayo inapatikana wilaya ya Chamwino, kijiji cha Membe, kata ya Membe. Lengo la kuanzisha SAFAD ni kuwasaidia watoto wenye uhitaji ambao wanashindwa kupata mahitaji yao ya shule kwa kigezo cha kukosa yale material ambayo yanahitajika. Naomba nirudie.
Endelea, tutaenda kweli.
Lengo la SAFAD ni kuwasaidia watoto wenye uhitaji kwa kuwapa mahitaji muhimu ya shule ili na wao waweze kutimiza malengo yao ya msingi ambayo yanaweza kuwapelekea kufikia ndoto zao. Kwa hiyo kituo nilikianzisha mwaka 2016 nikiwa na watoto 4 na mpaka sasa nina watoto 95 wakiwemo shule ya msingi, sekondari pamoja na vyuo vya kati. Kwa hiyo kama kituo niliona nianzishe kwa sababu kwanza ni kutoa fadhila kwenye jamii yangu, lakini pili kama mwalimu, kwa sababu pia kwa kazi mimi ni mwalimu wa sekondari ya Membe, nina jukumu la kuangalia changamoto ambayo inapatikana katika eneo langu na kuitatua. Lakini kituo kama kilivyo, kama tunavyoanza, bado ni kituo ambacho ni kichanga. Tunahitaji wadau wengi sana ambao wanaweza kutushika mkono ili kuweza kufikia yale malengo ambao watoto nao wanataka wakayaishi. Kituo hakina mfadhili wowote, tunategemea nguvu zetu na kipato changu kwa ajili ya kukiendesha. Karibuni sana watu wote, na waomba ndugu zangu wa Tanzania mje mfike kijiji cha Membe muone shughuli ambazo tunazifanya ndani ya SAFAD. Lengo ni kuweza kufikia hatua ya kuwa na chuo cha VETA ili hata hao watoto hata wasipoendelea na masomo ya mbele, lakini wawe na msingi na kitu ambacho kinaweza kikasaidia kuendesha maisha yao. Nawashukuru sana na Mungu awabariki. Karibu sana Membe.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Ruben, Safat kilichopo katika kijiji cha Membe, kata ya Membe, wilaya ya Chamwino, mkoani Dodoma. Sisi kama wanajumuiya wa Chuo Kikuu cha Dodoma tumekuja katika kituo hiki kwa ajili ya kutoa msaada, kwa sababu kituo hiki kinaishi na watoto wasiojiweza, wapo watoto yatima, wapo watoto walemavu, lakini ni kituo ambacho kimeanzishwa na kijana ambaye ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Membe. Alipata wito huu akawa amekusanya vijana mbalimbali wanaoishi katika mazingira magumu na kuamua kuanza kuwasaidia. Kwa sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kumuunga mkono yeye. Kwa nini tumekuja katika kituo hiki na sio vituo vingine? Ndugu wa Tanzania, kituo hiki kinapatikana kilomita zaidi ya 70 kutoka Dodoma mjini. Kwa hiyo eneo hili sio eneo ambalo limekuwa likifikiwa na wahisani mbalimbali. Kwa sisi ndio maana tukaamua tufike katika kituo hiki, na kwa hakika tulipofika katika kituo hiki tumekuta kweli ni kijijini hasa, lakini mazingira ya kituo pia bado hayajawa mazuri, kwa sababu hata miundombinu ya malazi kwa maana ya hosteli hazitoshi. Ipo hosteli moja tu ya wasichana ambayo pia haijitoshelezi, lakini miundombinu ya magodoro, vitanda hakuna, watoto wanalala kwenye mikeka, wengine wanalala kwenye magodoro na wavulana hawana kabisa mahali pa kulala. Kwa wito wangu kwa Watanzania ambao mnanisikiliza, sisi Watanzania sio kwamba tuna pesa sana, sio kwamba tunazo nyingi sana, lakini kwa yoyote yule ambaye ataguswa na kusikia habari hii, basi tafuteni muda mje kukitembelea kituo hiki, mtaona namna ya kuweza kuwasaidia hawa watoto, kwa sababu hata maneno ya Mungu yanasema kusaidia watoto ni ibada tosha. Lakini kingine, wito wangu kwa serikali, hapa tulikuwa na afisa elimu kata wa kata hii ya Membe, yeye pia alitaja changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili wanafunzi katika eneo hili, ikiwa ni pamoja na mwamko mdogo wa wazazi. Wazazi wengi watoto wanapofaulu hawawapeleki shule, na hata wale wanaopelekwa shule hawamalizi kidato cha nne na hawafikii zile ndoto ambazo wanakuwa wamezikusudia. Lakini kituo hiki kimekuwa msaada kwa sababu kimewasaidia watoto wengi kuweza kufikia ndoto zao. Kwa serikali ikiangalia kituo hiki kwa kukiongezea hata miundombinu kwa maana ya magodoro, ili watoto hawa wanapokuwa wanalala hapa basi walale kwenye vitanda, lakini pia hosteli ya wanaume haipo. Kwa hiyo serikali ione namna ya kukipa nguvu kituo hiki, lakini namna ya kuzipa nguvu shule ya msingi Membe pamoja na shule ya sekondari Membe ambazo zinapatikana katika hii kata ya Membe.
Kwa majina naitwa Mashaka Mungu Mazoba, ni mwanafunzi wa kidato cha nne katika Membe Sekondari Membe. Nashukuru kwa malezi ya kituo hiki cha SAFAD kwa kuniwezesha katika kuweza kufanya vizuri katika masomo yangu, kwani kituo hiki kilianza kunisaidia toka nikiwa kidato cha kwanza, ambapo kabla ya hapo nilikuwa nikiishi nyumbani na sikuwa natimiziwa mahitaji yangu yote. Hivyo kutokana na kujiunga na kituo hiki kimepata kuniwezesha katika kupata vifaa mbalimbali vya kitaaluma na nimeweza kuendelea vizuri na masomo yangu. Nashukuru sana.
Usisahau kusubscribe channel yetu.